Familia tumezaliwa mapacha. Niliondoka asubuhi kwenda kanisani, nilikuwa nauguza wazee wangu takriban miezi miwili. Nilitoka kwenda kanisani nikaaga wazazi wangu, wakasema bwana, sisi tunaendelea vizuri, uenda kanisani tuombee, tutaonana baadaye. Nilipo kanisani katika ibada, nikapigiwa simu ya kwanza nikakata. Nikapigiwa simu ya pili nikakata. Nikapigiwa simu ya tatu nikaona hii lazima kuna tatizo. Kwa nini mtu angani kupiga mara mbili mara tatu wakati anajaliwa Jumapili? Nikachukua namba ya simu nikahamisha simu ya pili bila kuingiza nani anipigia simu nimtumie message kwa sababu nilikuwa na kifurushi simu nyingine. Bila kuingiza message nikaona namba jirani. Nikamtumia message jirani kwamba nipo kanisani. Akanambia fanya haraka sana, baba yuko katika hali mbaya, uwai. Nikatoka nakimbia toka kanisani mpaka nyumbani. Na kukuta babangu yuko katika hali mbaya sana. Ikanilazimu kumchukua babangu na kumkimbiza hospitali. Lakini kwa bahati mbaya alipomkimbiza hospitali babangu alifia njiani katika miguu yangu na kusababisha miguu yangu pia kukosa nguvu, kizunguzungu na kichwa kuniuma. Nimerudi nyumbani, tumemhifadhi babangu aliye pale mochwari Kibena. Tumerudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na maombolezo ya msiba. Tunafika mama tukaongea naye vizuri, akawa naye yuko katika hali nzuri, amelia kidogo. Lakini kwa bahati mbaya alikuja dada alilia takriban masaa mawili na mimi nikiwepo. Ndipo pale mamangu naye akazidiwa akapata pressure. Ikabidi tumkimbize hospitali ya rufaa muda wa saa 12 jioni. Akalazwa, akapelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa ajili ya uangalizi kwa muda wa takriban masaa 6, na baadaye akahamishiwa kurudishwa katika wodi la wagonjwa wa kawaida. Tukaenda Jumatatu kumwangalia, Jumanne kumwangalia, alikuwa yuko anaendelea vizuri ingawa amewekwa oksijeni, alishindwa kuongea, anaangalia tu. Na mchana tukaenda kumwangalia, tukaona anacheka vizuri, amewekea oksijeni kidogo. Akaita watoto wangu wote njooni hapa, niwachape makofi matatu matatu kila mmoja. Akawa anamchapa kila mmoja makofi matatu huku anacheka na furahi. Sasa tulikuwa tujui kama ndo anatuaga. Kwa bahati mbaya mama yetu akaambiwa hali yake sio nzuri, akimbizwe rufaa Mbeya. Wakateuliwa watu kumkimbiza rufaa Mbeya, dadangu na baadhi ya watu wengine. Anavyoenda Mbeya, kwa bahati mbaya mida saa 2 alifia njiani, wakati anakimbizwa hospitali maeneo ya Igurusi. Hakika kifo kimeniuma, na hakika kweli hao watu walipendana sana. Alifungisha ndoa na mchungaji yule aliyowazika leo, alifungisha ndoa mwenyewe na leo amewazika mwenyewe. Hakika hii ni mipango ya Mungu. Mungu ashukuriwe. Wastarehe kwa amani wazazi wangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.